Jambo, kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea zaidi. Mimi ni Jamal Hashim na sasa nimejiunga na mwenzangu Betty Omara. Habari za asubuhi.
Salama tu, hali yako jamani?
Safi, hali gani? Naona mvua katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine zimeanza kupamba moto.
Njema kabisa. Kweli kabisa. Hali ya joto imepungua.
Hali ya joto imepungua kwa takribani siku tatu hivi zilizopita nne. Jiji la Dar es Salaam ama kwa hakika ulikuwa huwezi ukavaa nguo nyeusi, ukivaa nguo nyeusi unaulizwa wapi unakwenda. Na joto hili.
Kweli kabisa.
Sawa basi, ni wasaa wa mapitio magazeti na mkononi na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na vile vile na gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na magazeti yametufikia hapa studio.
Na magazeti Mwananchi, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Bingwa.
Karibu.
Naanza na gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mazito, Rais Magufuli akizindua njia 8 Dar es Salaam. Mnyika ataja mambo matatu akililia yatatuliwe. JPM apangua moja baada ya jingine. Waziri asema malori kuishia Kibaha. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, na tunaona hapo katika habari picha ni Rais John Magufuli akikata utepe wakati wa sherehe za kuweka jiwe la msingi upanuzi wa barabara ya Morogoro yenye njia 8 kuanzia Kimara hadi Kibaha jijini Dar es Salaam siku hiyo ya jana. Bandari bubu 250 zinakomba asilimia 45 ya biashara TPA. Habari ni katika ukurasa wa 23. Waziri asema Fastjet kiaina, aisema Fastjet kiaina, Masha afunguka. Habari ni katika ukurasa wa 2. Ole wenu serikali ya vionya vyama vya upinzani. Habari ni katika ukurasa wa 4. BASATA yataja makosa matano yaliyowapelekea Diamond na Rayvanny kifungoni. Habari ni katika ukurasa wa 25 wa gazeti hili la Mwananchi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Simba nayo haitanii. Simba inaendelea kukamilisha michezo yake viporo kwa ushindi ikiwa ni mchezo wa 13. Habari inapatikana katika ukurasa wa mwisho. CAF yaichonganisha Serengeti Boys na serikali ya NASA 8 waleta vurugu Yanga. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia wa gazeti hili la Mwananchi.
Nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili, Magufuli agomea misaada ya masharti, akataa Watanzania kuwa watumwa wa wafadhili, asema mambo yao yanadhalilisha mila na utamaduni wa Kitanzania. Mganga wa kienyeji ajiua kwa sumu kisa kutapeliwa. Kibano madereva wadaiwa sugu. Ukahaba washika kasi Dodoma. Na habari picha katika gazeti hili la Nipashe, Rais John Magufuli akikata utepe akiwa na viongozi mbalimbali wakati wa sherehe za uwekaji wa jiwe la msingi la upanuzi wa barabara ya Morogoro kuanzia Kimara hadi Kibaha jijini Dar es Salaam jana. Na ukurasa wa mwisho ni ukurasa wa michezo wa gazeti hili. Yondan arejea nyota 6 nje leo. Ausem sasa zamu yetu CAF, akili yote kwa Nkana Jumapili. Simba yaja na kampeni ya kufa au kupona. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni JPM asema hakuna fidia wavamizi barabara. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 18. Upanuzi wa barabara Kimara kupaisha uchumi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wenye viti waliosamehewa CCM watoa ya moyoni. Habari ni katika ukurasa wa 8. Wabunge EALA walianjaa watoa mapendekezo mazito. Habari ni katika ukurasa wa 7. NIT kuanza kufundisha marubani mwakani. Habari ni katika ukurasa wa 3. Na katika habari picha hapo ni Rais John Magufuli akimsikiliza mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS Patrick Mfugale akitoa maelezo ya mradi wakati wa hafla ya uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa upanuzi wa barabara ya Morogoro kuanzia Kimara hadi Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2, na hafla hiyo ilifanyika Kimara, Dar es Salaam siku ya jana. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, habari kuu ni Simba yaituliza KMC. Na katika habari picha hapo ni mshambuliaji wa Simba Sports Club Rashid Juma kushoto akijaribu kumtoka beki wa KMC Salum Chuku wakati wa mechi ya Ligi Kuu Bara iliyochezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam siku ya jana, na Simba ilishinda mabao 2-1. Serikali yashtukia wahujumu Yanga, draw fainali za AFCON Under 17 leo, na African Lyon yaitisha Yanga. Uwoya awafariji watu wenye uhitaji. Habari inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Ni kamati gazeti la Mwanaspoti, kata kiwe michezo na burudani. Habari kubwa katika gazeti hili ni kwa makambo mnapigwa kote, Simba hatari, kiporo chaliwa kibabe, Kakolanya aivuruga Yanga. Alhamisi hii ni Lion na Yanga watacheza uwanja Sheikh Amri Abeid. Uchaguzi Jangwani umekula vichwa 8. Mwisho wa Mourinho na matukio yake Man United. Kurasa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ole wa muda Pochettino asakwa kwa kudumu. Haya mambo ya kimataifa hayo. Nimalizie kwa namna hiyo na gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Gazeti la Bingwa, habari kuu ni Aussems ampa Chama kazi maalum. Salamba Ndemla waing'arisha Simba Taifa, habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga ya tikisa Arusha. Yondani awataka matajiri wa huko kukutana nao ili waweze kuwapa raha zaidi wanajangwani. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Pep Guardiola amlilia Jose Mourinho, habari ni katika ukurasa wa 8. Wakala afichua Juve walivyomteka Ronaldo, habari ni katika ukurasa wa 22. Mbelgiji Simba ampa somo Zahera, mashabiki Arsenal someni hiyo, habari ni katika ukurasa wa 15. Emery amzuia Pochettino kutua Man United. Katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni CV itachafuka. Emery amng'ata sikio Pochettino, amtaka kuikataa Man United. Solskjaer arudi Old Trafford kuokoa jahazi. Habari ni katika ukurasa wa 22. Meno ya mzuia Griezmann kufanya mazoezi. Habari ni katika ukurasa wa 23. Na UEFA waishukia Chelsea kisa ubaguzi. Habari ni katika ukurasa wa 23. Wakala afichua Juve walivyomteka Ronaldo na kiongozi wa skauti ashinda bajaji.
Haya,
Haya, mtazamaji, nilikuwa na magazeti Mwananchi, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania pamoja na gazeti la Bingwa.
barabara kabisa. Na kwa nukta hii tuseme ndo mwisho wa kupitia magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa hivi sasa, na muda mfupi utakaokuja tutakuwa ni wasaa wa mada, na leo tutaangazia TFDA na hatua iliyofikia katika ubora wa mifuko ya udhibiti ubora na usalama wa dawa. Mgeni wetu atafika hapa na tutaweza kujadili kwa kina kuhusiana na masuala mbalimbali yahusiana na mamlaka hii ya chakula na dawa hapa nchini. Na nimruhusu mwenzangu Beto Mara aweze kupata mapumziko mafupi na kisha baadaye atarejea kwa ajili ya kuendelea zaidi katika kipengele cha burudani. Endelea kuwa nasi, mambo mazuri yanakuja.